Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu na akaweza kurejesha uhai wetu na kutuafikisha kuja kuiswali swala hii asubuhi kwa jamaa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27.
Amin.
Leo hii darasa letu la asubuhi, tukiwa tupo hapa kwenye msikiti wa Ijtimai Kidoti, litahusiana na umuhimu wa swala tano, umuhimu wa kuswali swala tano kwa Muislamu. Kama tunavyojua kwamba bunia alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu kwa nguzo tano, kwa maana Uislamu wa mtu haukamilii isipokuwa kwa kuwepo mambo matano. Kwanza ni kukiri shahada mbili, kukiri kwamba Mungu ni mmoja, kwamba Allah ni mmoja tu, kwa maana ni wa pekee. Lakini na kukiri, yani kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake wa haki ambaye kamleta kwetu sisi kama ni umma wa mwisho kuwa ni rehma. Baada ya kukubali hili kwa hiari yake mtu, basi anatakikana aswali swala tano, kwa maana hakuna Uislamu wa rangi wala Uislamu wa sura wala Uislamu wa kabila. Utajulikana kwamba wewe shahada mbili hizi umezikubali kikweli kweli, hapana kulala. Utajulikana kwamba wewe umesema kweli, ni mkweli wa kuzikubali shahada mbili, Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake wa haki, pale tu utakapoonekana unaswali swala tano, kwamba kila pale ambapo umejua au umesikia wakati wa swala ni tayari, ukaisikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ikiwa utaitikia wito huu, wewe ni mkweli, kwa maana wewe ni Muislamu. Lakini ikiwa utalisikia tamko hili Allahu akbar, Allahu akbar, alafu ukakaa kama jiwe lililoota, basi Uislamu wako utakuwa haujakamilia wala hauleti faida, kwa sababu linalotarajiwa wewe siku ya Kiyama utakwenda kuingizwa motoni kama utakavyoingizwa makafiri. Kwa hiyo ukikubali shahada mbili, na nyinyi ndio mmezikubali, mnakubali kwamba Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake wa haki. Kwa hiyo linalotakikana kwenu ni kuswali. Tumefahamiana? Kwa hiyo kila mnapojua wakati wa swala ni tayari, mkimbilie misikitini, na hasa pale ambapo mtasikia inasoma adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, manake Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Inaendelea ile adhana hata mtakaposikia hayya ala salah, njooni kuswali. Sasa ikiwa wewe unaitwa uende kuswali ufanye mawasiliano na Mola wako, hutaki, wewe utakuwa una wasiwasi, huenda ikawa si Muislamu, wewe ni kafiri. Tumefahamiana eh? Utakaposikia ile hayya ala salah, njooni kuswali, ikisema pale hayya ala alfalah, njooni kunako kufaulu. Nyie hamtaki mfaulu? Mnataka mfaulu mkapate raha starehe siku ya Kiyama. Si mnaamini mtakufa nyie? Nani anahisi hatakufa? Nyoshe mkono. Nani hatakufa? Basi kama mnaamini kufa iko na kufufuliwa iko, na siku hiyo ya Kiyama hiyo watakaofufuliwa watu kutakuwa kuna pepo, yani kwenda kustarehe milele, na kuna moto kwenda kuumia pengine milele. Ukikosa kuingia peponi mahali kuzuri, basi utakwenda kubaya motoni, utaungua tena, utaungua kweli kweli kabisa. Mnanifahamu eh? Kwa hiyo mnapoisikia adhana na kabla hujaisikia, ukijua wakati wa swala tayari, wewe ni Muislamu, ujitayarishe kwenda kuswali. Ukatie udhu, utafute nguo zako safi, halafu uende msikitini. Ni makosa mtu kuisikia adhana inasomwa Allahu akbar, Allahu akbar. Inaposema Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, kwa lugha yetu ya Kiswahili, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, shaitani huenda mbio nyingi mpaka ile adhana asiisikie. Kwa hapa huenda baharini huko, maana akienda huku ataisikia, akienda huku ataisikia. Kwa hiyo huenda mbio na baharini huko asisikie. Akisikia kimya hurudi, akisikia nyingine huenda mbio. Sasa ikiwa wewe umeisikia adhana hata hujali, hubabaiki, umelala kama maiti na unasikia, basi hiyo maiti anakuwa ni bora kuliko wewe usiyeswali, kwa sababu yeye haisikii, lakini wewe unaisikia adhana huendi. Ibilisi anaisikia adhana anakwenda mbio za kweli kweli, asi tamko hili ana uhakika ni la kweli, kwa hiyo hataki kulisikia. Kwa hiyo wewe usiyeswali unakuwa ni mbaya kuliko Ibilisi au kama Ibilisi. Mafahamiana eh? Wengi wenu nyinyi ni wazito wa kuswali. Wewe hata kama nyumbani mama haswali, basi wewe ukisikia dhana nenda msikitini, halafu umuulize mama, mbona wewe sikuoni ukiswali? Kama baba mathalani nyumbani haswali, basi wewe ukisikia dhana uende kuswali, kwa sababu ndilo unalosomeshwa kule madrasa na ndilo tunalokuambia hapa. Halafu muulize baba, mbona wewe huendi msikitini? Mbona wewe baba huswali? Utamuuliza hivyo. Halafu kuna siku muulize, au Muislamu japo hakuswali ataenda peponi? Umefahamia na? Muulize baba yako ili akupe jibu. Kwani baba mtu hata kama hakuswali ataenda peponi eh? Umefahamiana? Lakini usimfate baba yako asiyeswali wala mama yako asiyeswali. Wewe una akili yako. Tokea ulipofikia miaka 7, tokea ulipofikia miaka mingapi? 7, alitakikana baba na mama akuamrishe kuswali, akufundishe kutia udhu, au anakuvisha nguo nzuri, yani zisizokuwa na mikojo na kinyesi, akuongoze msikitini. Baba yako aweko mbele, wewe uweko nyuma, unamfuata baba huyo anakwenda msikitini, na mama yako akuongoze uende msikitini. Ikiwa kasahau hilo, usimfuate babako, huyo amepotea. Wewe ndo siku zote unaambiwa. Umefahamiana? Ikiwa baba haendi msikitini au haswali, mama haswali, basi usimfuate mama kwa kuwa haswali na wewe ikawa huswali. Hapana ambaye haisikia dhana hapa. Kama hutoisikia dhana, unaisikia Kama hutoisikia adhana kwa kuliani, unaisikia kwa kushotoni. Hutoisikia kwa kushotoni pengine wala kuliani, unaisikia mbele ima nyuma. Kwa hiyo musie wazito wa kuswali. Kama hutaki kuswali, unajihalalishia kwenda kukaa motoni. Tumefahamiana eh? Swala ni muhimu. Kila siku uripoti kwa Mola wako, ufanye mawasiliano na Mola wako mara tano. Mara ngapi? Mara tano. Unatakikana wewe ukifikiria umri wa miaka 10, baba yako akupige mikwaju kila unapoiacha swala, na mama yako akupige mikwaju kila unapoiacha swala. Na kama hakupigi hiyo mikwaju, atakwenda kupigwa yeye siku ya Kiyama. Umefahamiana? Katika nyinyi nani kawahi kupigwa na baba yake kwa sababu hajaenda msikitini? Wewe umewahi kupigwa eh? Wewe umewahi kupigwa na baba yako kwa sababu hujaenda msikitini? Wewe umewahi. Na nani mwingine? Wewe umewahi kupigwa eh? Wewe ushapigwa na baba yako kwa sababu hujaenda msikitini? Basi ilikuwa nafanya ndivyo. Wewe ulichukia, alikuwa anafanya ndivyo. Wewe hujawahi kupigwa kwamba hujaenda msikitini, lakini huwa unaambiwa uende msikitini. Wewe umewahi kupigwa na babako uende msikitini? Hujawahi eh? Basi usisubiri kupigwa, huyo ndo kasahau, uende msikitini. Wewe umewahi kupigwa na babako uende msikitini kwamba hukwenda? Basi usisubiri kupigwa, yeye ndo kasahau. Adhana unaisikia, uwe unaswali. We hujawahi kupigwa? Kwa hiyo huwa unakwenda siku zote au huendi?
Nakwenda kunaniambia nende.
Kwa hiyo huwa unakwenda. Wewe ushawahi kupigwa na babako kwamba hujaswali? Ikisoma adhana huwa unakwenda? Wewe babu?
Naenda naenda tunaenda sawa sawa.
Basi muwe mnaswali. Mmenifahamu? Usiposwali utakuwa si Muislamu, utakuwa unamdanganya Mungu, unawadanganya na wengine. Mtu asiye swali Uislamu wake una wasiwasi. Uislamu wake una nini? Una wasiwasi kwamba ndiye Muislamu, siye Muislamu. Lakini tofauti kati ya Uislamu na ukafiri ni kuswali. Ukisoma adhana huendi kuswali, huenda ukawa wewe si Muislamu, huenda ukawa wewe ni kafiri. Sasa mtu yeyote hafurahi kuambiwa wewe ni kafiri. Yule kafiri yule ukimwambia wewe ni kafiri hafurahi. Pamoja ya kuwa Mungu kasema kule, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kamwambia Mtume kul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri. Basi pamoja na ukafiri wake, kwa sababu ukafiri ni kukataa ukweli, basi huwa hafurahi, kuonyesha kwamba neno hili mtu kuambiwa kafiri sio zuri. Kwa hiyo usijipeleke kwenye ukafiri. Hata kama mtawaona watu wengi huko hawaswali, basi msiwafuate wale, weshapotea. Kama ni rafiki yako mwambie kwanza tukaswali. Tumefahamiana? Sio ukasema naona baba haswali, sijui mama haswali na babu, na wanakula riziki zao wanapata. Hiyo ni hoja ya ujinga. Hata wangelikuwa wanyama wale mbwa na nguruwe, Mungu angeliwapa riziki. Kwa hiyo si hoja. Tumefahamiana kuswali. Leo tunalozungumziana umuhimu wa kuswali. Nyinyi ndo mnakuwa wakubwa toka mlipofikia miaka 7 mlitakikana mwe mnafuatana na wazee wenu kwenda msikitini. Kama hajafanya hivyo mzee huyo kasahau wajibu wake na ana kesi kubwa siku ya Kiyama, kwa sababu amekudhulumu haki yako kama ni mtoto. Lakini usimsubiri huyo. Wewe ukisikia dhana, katie udhu vizuri, uhakikishe nguo yako ni safi, uende msikitini. Kwa hiyo darasa letu la asubuhi hii ni nasaha juu ya umuhimu wa Muislamu kuswali swala tano. Hakuna Uislamu wa jina, hakuna Uislamu wa rangi, Wala hakuna Uislamu wa kabila. Uislamu ni vitendo. Ili uwe ni Muislamu, basi matendo yako ndiyo yatakayo tafsiri kwamba yule ni Muislamu. Kwa nini alipoisikia dhana tu au kabla kaenda msikitini? Yule si Muislamu. Kwa nini kaisikia dhana? Bora kazi zake, wa kucheza bao anacheza bao, wala hajali. Yule huwa Uislamu wake una wasiwasi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.